Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo nimekuambia kuwa na mimi hatua kwa hatua katika kuweza kujifunza vitu vingi sana ndani ya maonesho haya. Na sasa niko katika banda la Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, ambapo niko na afisa, yeye atatuambia ana kipi ambacho amewaletea Watanzania. Mamlaka hii ambayo ndio mamlaka wahusika kabisa wenye elimu yao Tanzania, ni nini hasa, miradi gani wamewaletea wakazi wa Tanga? Karibu sana.
Nashukuru. Naitwa Masozi Nyirenda. Mimi ni kaimu mkurugenzi wa idara ya utafutaji rasilimali na usimamizi wa miradi katika Mamlaka ya Elimu Tanzania, au kwa maarufu inajulikana kama TEA. TEA ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na ilianzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 2001, ni sheria ya Bunge, na majukumu makubwa ni kusimamia mfuko wa elimu. Na mfuko wa elimu una majukumu makubwa mawili. Moja ni utafutaji rasilimali kutoka vyanzo mbalimbali, lakini pili kuweza kutoa hizo rasilimali katika kufadhili miradi ya maendeleo ya elimu. Lakini pia tulipewa jukumu la kusimamia mfuko wa kuendeleza ujuzi ambao wenyewe kama unavyojieleza ni tunafadhili miradi mbalimbali pamoja na wananchi na vyuo vinavyotoa mafunzo ya ujuzi ili kuhakikisha wananchi wanapata ujuzi unaoweza kuwasaidia kuweza kujikimu katika maisha. Sasa katika upande wa mfuko wa elimu, miradi tunaofadhili ni ya miundombinu mbalimbali, ikiwa ni majengo mbalimbali ikiwemo madarasa, ujenzi wa vyoo, maabara na miundombinu mingine katika elimu, ambapo ndani ya miaka mitatu iliyopita tumeweza kufadhili zaidi ya miradi 324 na ambapo takriban bilioni 27 tumeweza kuitumia kuweza kufadhili miradi hiyo, na miradi hiyo imeweza kusaidia zaidi ya wanafunzi 100,000 kuweza kupata mazingira mazuri ya kujifunza na kufundishia. Kwa hiyo hata hapa kwenye mkoa wa Tanga tumeweza kufadhili miradi mbalimbali ambayo ipo hapa katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo wenzetu wa mkoa wa Tanga mkija hapa tutaweza kuwapa taarifa zaidi ili muweze kujua miradi gani ambayo tumefadhili pia Tanga. Lakini upande wa mfuko wa kuendeleza ujuzi pia tumeweza kufadhili vijana zaidi ya 49,000 nchi nzima, na takriban bilioni 20.4 zimeweza kutumika ndani ya miaka 5 iliyopita, ambako vijana hawa wameweza sasa hivi kuweza kupata ujuzi na kuweza kufanya shughuli zao za kuweza kujikimu kiuchumi. Kuna baadhi ya vijana tumewaleta hapa ambao kama mifano ya kuweza kutoa ushuhuda. Kwa vijana wananchi wa Tanga mkija mtaweza kuwasikiliza vijana wenzenu wakawaeleza jinsi gani ambavyo walipata ujuzi na kuendelea. Hapa Tanga tuweza kushirikiana na SIDO Tanga na VETA Tanga, ambako vijana kadhaa zaidi ya 800 zaidi ya 1000 waliweza kupata mafunzo kupitia VETA Tanga na SIDO Tanga.
Mtazamaji wa Informative TV, bila shaka umeweza kuona banda hili la TEA limeleta vitu gani, lakini hapa najionea kuna miradi mbalimbali ambayo imeweza kuzalishwa na vijana kutoka hapa nchini Tanzania, lakini pia Tanga kuna baadhi ya vijana ambao wameweza kupata uwezeshwaji wa kujikimu baada ya kuweza kupata miradi hii mbalimbali. Hapa niko na dada, yeye atatufahamisha uanzishwaji wa miradi hii, lakini pia kwa ufupi zaidi atatuambia ni vijana wangapi wameweza kunufaika na mradi huu. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Mwanahamisi Omari Chambega, ni mkurugenzi wa huduma za taasisi Mamlaka ya Elimu Tanzania. Kama alivyoelezea mwenzangu kuwa tuna mifuko miwili, mfuko wa elimu na mfuko wa kuendeleza ujuzi. Na kwa kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi tuliwafundisha baadhi ya Watanzania wengi kupata ujuzi waweze kujiajiri au kuweza kuajiriwa. Na utaona miongoni mwa vijana ambao waliweza kupata mafunzo ya ujuzi kupitia TEA wameweza kujiajiri. Tunaye Lisa ambaye ameweza kutengeneza wine zake mwenyewe binafsi kwa kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania, mafunzo yale aliyoyapata, na ameweza kuajiri vijana wenzie zaidi ya 15 katika kazi hiyo. Wanafanya kazi na ana bidhaa na anauza, lakini hayo ni mafunzo ya Mamlaka ya Elimu Tanzania yale ya kuendeleza ujuzi kwa kupitia mfuko wa SDF. Lakini pia kwa kupitia mfuko huu wa kuendeleza ujuzi tumeweza kupata kijana mwingine ambaye alisoma mafunzo yale, alisomea Gongali Modo na akajifunza masuala ya energy asilia. Kwa hiyo ameweza kutengeneza mbolea asilia na ameweza kuingia kwenye mashindano kadhaa na kupata tuzo. Amepata tuzo zaidi ya 5 katika mashindano yale na ameweza kuuza bidhaa hizi. Hizi ni mbolea asili kama unavyoona, unarutubisha mazao na mimea yote, lakini pia utaona na hizi kwa ajili ya kwenye mboga mboga na matunda, na yote hii ni amepata faida Kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania, na ameweza kuajiri vijana zaidi ya 12 baada ya kupata mafunzo haya. Kwa hiyo ile changamoto ya ajira na umaskini kwake imemuondoka. Lakini pia tukirudi kwa Tanga, tuliweza kutoa mafunzo mengi ya kupitia ujuzi. Tulitoa mafunzo hayo kwa kupitia SIDO na VETA. Na kwa upande wa SIDO kuna vijana wengi wameweza kujiajiri kwa kutengeneza bidhaa za vyakula na nini, na walioko VETA walisomea mambo ya hotelia. Ukienda pale Tanga Beach Resort kuna vijana watano wameajiriwa, wote ni walisoma kupitia mafunzo ya Mamlaka ya Elimu Tanzania wakaweza kupata ajira hiyo. Na kuna kule Amani, ukienda kule Amani kwenye masuala ya viungo na iliki, kuna kikundi cha wamama wamejiajiri pale, wamepewa mkopo na halmashauri ya Muheza. Kwa hiyo wameweza kuanzisha kikundi chao, wanatengeneza hivi viungo na vitu vya viungo vya chai vya kupikia na nini, wameweza kupata ajira rasmi. Na pale pale Muheza kwa kupitia mafunzo haya ya SIDO kuna vijana wameweza kujiajiri pale, wamefungua bakery, wako vijana 15 na wote wamepata faida hizo kwa kupitia mafunzo yanayotolewa na Mamlaka ya Elimu Tanzania.
Asante, mimi nikushukuru sana kwa maelezo hayo. Mtazamaji, bila shaka umeweza kupata uelewa nini Mamlaka ya Elimu Tanzania inafanya kwa ajili ya Watanzania, lakini pia kwa ajili ya wakazi wa Tanga wameweza kunufaika. Ni mpango wa ufadhili wa vijana kutoka kaya maskini na wanaoishi katika mazingira magumu, lakini hawa ni miongoni mwa vijana umepata kuwaona hapa wakionyesha bidhaa zao mbalimbali. Bado niko na wewe na nitahakikisha kwamba unapata elimu, lakini pia kama una chaguzi bora za vyuo basi fika katika maonyesho haya ili uweze kupata chuo bora, elimu bora ya ujuzi, ubunifu katika elimu. Asante.
Informative TV, we believe.